Hatimaye ni leo sasa saa 12 za jioni ambako mpambano ama mchezo kati ya Plateau United wenyeji wa mchezo dhidi ya Simba ambao ni wageni kwenye mchezo huo kunako uwanja wa New Jos Nigeria, ambako ni maili zaidi ya 2000 lakini kilomita zaidi ya 3000 kutoka nchini Tanzania, ambako Simba wametoka kwenda kuifuata Plateau United ambao ndio wapinzani wao kwenye hatua za awali za michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na tayari baadhi ya viongozi, secretariat na wote ambao wa ngazi za juu wako Nigeria tayari kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa licha ya changamoto ambazo zimeweza kujitokeza kwa kipindi cha hivi masaa kadhaa yaliyopita, ambako tumejuzwa taarifa mbalimbali kuhusiana na migomo kadhaa ambayo Plateau United ameitoa, licha kwamba kuna asilimia zaidi ya 60 kwa mchezo huo kuweza kuonyeshwa mpaka hivi sasa kutokana na mawasiliano yanayofanyika na viongozi wa Simba akiwemo Clatous Magori pamoja na CEO Barbara Gonzalez ambao wanafanya mawasiliano na CAF kwa namna gani ya kuweza kurahisisha pambano huo kuweza kwenda live kupitia Azam TV Sport HD. Licha ya kwamba Plateau United wale washagoma na hivyo ni juhudi za mwisho mwisho, lakini kuna asilimia 60 sasa za kuweza kuonyeshwa kwa pambano hilo mpaka hivi sasa licha ya changamoto kadhaa ambazo zimejitokeza. Sasa Mohamed Dewji ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi pale Simba Sports Club, amefika tayari Nigeria pale New Jos kuweza kuhakikisha kwamba anashuhudia mpambano ama anakuwa sehemu ya pambano hilo dhidi ya Plateau United kwenda kushuhudia Simba ikipambana katika mchezo wa kwanza kabisa katika hatua za awali za ligi ya mabingwa barani Afrika. Ameandika hivi: kesho ndo kwa maana leo ndo siku ambayo mabingwa wa nchi tunaanza safari kama wawakilishi pekee katika ligi ya mabingwa wa Afrika. Hivyo basi kila mmoja wetu anachokiamini tufanye dua na kuombea Simba iweze kufanya vizuri. Simba ikifanya vizuri sio kwa maslahi ya wana Simba pekee bali ni kwa Tanzania wote kwa ujumla. Leo ndo siku ambayo mabingwa wa nchi tunaanza safari kwa kama wawakilishi pekee katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo basi kila mmoja wetu kwa anachokiamini tufanye dua na kuombea Simba iweze kufanya vizuri. Simba ikifanya vizuri sio kwa maslahi ya wana Simba pekee bali ni kwa Tanzania wote kwa ujumla. Anaandika today is when the beginning of a journey. Ujue aliandika jana of the Champions League as we only respective and each of the every one of us on our personal beliefs should pray for Simba to perform well. When Simba perform well, not only for the benefit of Simba fans but all Tanzania as well. Hayo ndo ambayo ameandika Mohamed kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini baada ya hapo pia ameposti picha nyingine akionekana akishukuru na kuomba akisema, na yeyote atakayeweka imani yake kwa Mwenyezi Mungu yeye amtosha huyo. Ni Quran mstari wa 61 wa kwanza, ambako mwenyewe ni kuonesha imani kubwa kuelekea kwenye mchezo huo. Wako baadhi ya mashabiki pia ambao wamefika New Jos na Nigeria, na Mohamed amewaposti wakionekana kushangilia na kuwataka tuwatakia kila laheri timu yetu ya Simba katika mechi yao ama mechi yetu ya leo hii ndi dhidi ya Plateau. Wana Simba wa nchi tofauti tofauti kwa nchi tofauti tofauti kwa ujumla tunawashangilia muda wote wa mchezo. Simba nguvu moja. Hayo ndo Mohamed ameweza kuiandika ama kuposti kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram, kwa sehemu pia kuonesha kuelekea kwenye mchezo huu wa hii leo saa 12 za jioni kwa saa za Tanzania, lakini saa 10 za jioni kwa saa za pale Nigeria, ambako ndipo takaposhuhudia kindumbwe ndumbwe hicho. Ni mbali sana kutoka nyumbani Tanzania, kilomita zaidi ya 3000, maili zaidi ya 2000, safari masaa zaidi ya 11 hewani. Simba wanawakilisha nchi katika mashindano makubwa zaidi barani Afrika. Nazungumzia klabu bingwa kwa maana ya ngazi ya vilabu, lakini historia inaeleza kwamba waliwahi kuwepo Enyimba. Historia inaniambia walitoa ubingwa 2003 na 2004. Hilo halijalishi sana, ligi iliporomoka na haikuwa kuzalisha timu bora tena, imebaki story tu. Historia inaniambia pia hapo nyumbani kwa JJ Okocha, Nwankwo Kanu na John Obi Mikel, majina makubwa yaliyofanya vizuri Ulaya lakini si Afrika. Hilo halijalishi. Najua Simba imeandaliwa vyema kisaikolojia, najua Simba imeandaliwa kwa mapambano ya uwanjani, najua Simba wana wachezaji bora na kuaminiwa pia kwa mapambano, na hili linaweza pia ndo quality mojawapo ambayo itasababisha Simba kupata matokeo, kwa maana quality ya wachezaji mmoja mmoja, na kama timu pia iko pamoja kwa muda mrefu hivi sasa. Wameshacheza mchezo so chini ya 10, 11, na hivyo kwenye ligi kuu Tanzania bara wameshafanya michezo ya kirafiki ya kutosha, washakuwa kwenye mazoezi wote kwa pamoja. Kwa hiyo naamini wana mbinu Na wachezaji wao wengi ambao ni key players wako kwenye kikosi hicho kilichosafiri na wachezaji 24, ikiwa ni msafara wa viongozi pamoja na benchi la ufundi watu 43 ambao wametua pale Nigeria tayari kwa mchezo huo husika ambao unapigwa muda si mrefu, manake 12 za jioni kutoka sasa. Simba ali tena kwa sababu siku ndo yenyewe, na unaambiwa usiku ama asubuhi, kwa maana siku ya deni lazima ikuche. Nidhamu ya hali ya juu ya ugenini na heshima kwa mpinzani bado zinabaki kuwa nguzo za kusimamia katika soka la Afrika. Najua mwalimu Sven Vandenbroeck ni mtaalamu na anafahamu zaidi ubongo wa wengi ambao haupasi kuwa na shaka lolote kuhusiana na namna na jinsi ambavyo anaweza kuingia kwenye mchezo huo, tactical, technical, na mwenyewe pia alizungumza na kuweka bayana, utamsikia hapa kama atapata nafasi hiyo. Aliongea pamoja na John Raphael Boko, utawasikiliza mwishoni hapo, utawapa sikio kidogo. Kitu pekee ambacho kinaweza kushiriki ni kuwatakia Simba kila laheri katika jukumu hili zito liloko mbele yao. All the best mnyama, all the best Simba katika uwakilishi wa taifa kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni michuano mikubwa kwa ngazi ya vilabu kwa bara la Afrika na inaheshimiwa kwa kiasi kikubwa na timu zote zinazofanikiwa kufika huko mara nyingi zinapewa pongezi kwa sababu ya juhudi mbalimbali ambazo zimefanyika. Maana Simba nakumbuka ametoa ubingwa mara tatu mfululizo kwenye ligi kuu Tanzania bara, na hivyo wana kazi ya ziada. Plateau United itawavaa Simba bila huduma ya nyota wake hatari namba 2 Ibrahim Mustafa ambaye alisajiliwa Uarabuni. Mustafa msimu uliopita alikuwa na magoli 11 na assist 7, na Tosin Omoyele ambaye amefunga mabao magoli 42 katika misimu miwili na nusu. Omoyele amejiunga na Enyimba Football Club, lakini unaambiwa hao jamaa pia kwa kiasi kikubwa watu hatari sana katika kikosi chao. Moja ya majina waliosajili ni pamoja na Sunday Edichunj ambao hao wanadaiwa kwamba ndio wachezaji hatari, lakini hao waliokutajia pia ni kwamba watawakosa kwa kiasi kikubwa. Lakini wanachokifanya Plateau United ni kuwaondoa Simba Sports mchezoni. Wanajua Simba ni timu kubwa, kwa maana wana wavuruga ili mradi tu wawakere Simba. By the way, Simba wa relax tu, fitina hawajaanza kufanyiwa leo, sio wageni. Kikubwa waheshimu mbinu za kucheza ugenini na wasubiri mechi ijayo hapa nyumbani Tanzania. Kunaweza kuwa na jambo la ziada zaidi. Simba imeheshimu tu mwenyeji, wasijisahau sana wakacheza kama wapo nyumbani, wawe makini na kila jambo watakalofanya na watakalofanyiwa. Idara yao ya habari iwe makini kuchukua kila tukio ambalo wanaliona halifai kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kuliripoti, kwa sababu tunafahamu mpaka wameanza hizi mbinu mapema, maana yake inaweza kuwa sio wakati mzuri, kwa sababu walizungumza Barbara aliandika kwamba licha ya juhudi zote ambazo wamezifanya kwa maana ya mchezo uonyeshwe live, wenzao ambao ni wenyeji wa mchezo wanaonekana kugomea ama kwenda kinyume kidogo na hicho ambacho wageni wa mchezo walitamani kiweze kutokea, na kwa kiasi kikubwa nadhani mambo yanaweza kwenda sawa. Tukakuletea pambano hili, nikakutangazia pambano hili moja kwa moja kama mambo yatakwenda vizuri kama ambavyo nataraji. Kuna mambo nayaweka vizuri hapa, kama yatakaa hivyo basi nikueleze ukweli kwamba nitafanya vile ambavyo nimeanza kupanga kuhusiana na yale yanayochukua nafasi kwa kiasi kikubwa. Mimi naitwa Kevin Novati, ni kuache kwa wakati huu niendelee kupambana kuweza kuona jinsi na namna ambavyo mambo yatachukua nafasi kwa kiasi kikubwa, na ripoti mbalimbali pia ambazo zinanifikia ambazo zinatoka Nigeria. Ameposti jamaa mmoja, nadhani mwanahabari huyu, ambako anaandika Azam TV are surely offered Plateau United dollars they can only dream of, yet later refuse God knows why to broadcast their game and prevent us football credit from watching it. We are living in a world walking onto ahead and human civilization is close. Kwa maana ripoti ambazo zimetoka kule ni kama watu hawakubaliani na hichi ambacho Plateau wanakifanya. They are acting as within the right of a perform CAF agreement that allows the home team or the broadcasting right to permanently round a CAF game. Plateau United have denied Azam TV and Simba any permission to broadcasting today's game out the Nigerian and specifically the East African region. Hilo ndilo ambalo linaendelea. Kwa kuna mengi ambayo yanachukua nafasi, kwa Simba anastahili kuweza kuwa makini zaidi kwenye pambano la hii leo. Fitina zimeanza mapema, kwa hiyo psychological wanabidi wapate mtu wa kuweza kuwatuliza, na bahati nzuri secretariat na tuko vizuri ni kwamba Simba kwa maana ya uongozi na secretariat imesafiri kuelekea pale Nigeria na Tayari kuweza kuhakikisha kwamba wako vizuri. Msafara wa watu 43 pamoja na wachezaji wako pale, kina Cleotas Magori nimewashuhudia, kina CEO Barbara Gonzalez nimemwona pia, Mohamed Dewji amesafiri wa mwisho kabisa kwa maana hakwenda na msafara, lakini wote kwa ujumla nimeshuhudia viongozi kadhaa wakiwa pale kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Maoni yako ni yapi? Karibu sana, acha mimi nikajiandae kuweza kuhakikisha kama naweza nikaleta mapambano ama pambano hili moja kwa moja live hapa kupitia Dream Online TV ama itakuwaje? Nitakujuza tu kadiri ya mambo yatakavyokwenda.